Wanasemaje hivi? Mtoto akila wembe sharti yake lazima mwachie wembe umkate mwenyewe. Kweli tumeona wembe umewakata. Wembe umewakata na umewanyoa vizuri taratibu kabisa. Ile goli nilofundisha mimi goli la 4. Ile goli ya Pacome akasemaje? Shika hiyo. Basi golikipa asema ya he, twende ndani. Yaani umeingia wavuni. Asema asante, yani mkono umezidi kiwango cha kutaka ule mpira. Asema ya ingiza tu, hamna tatizo. Hii ndo yake Dar es Salaam Africans, mabingwa kihistoria, mabingwa mara 29 na 30.
Kwamba hizi 5-0 kwamba ndio inamaanisha mtakuwa mabingwa nyie basi.
Na unauliza jibu swali.
Swali.
Yule wa kwanza anaongoza ligi ana goli 6.
6.
Kafungwa mawili. Yanabaki mangapi? 4. Ambaye anoshika sijui nafasi ya 4 kacheza mechi ya kwanza leo. Sawa, ana goli 5, ana pointi 3. Ana goli 5. Hana chochote, yani kuna nyavuna kujatikisika bado. Yaani ana goli 5, hakuna utofauti wote wa goli. Kwa tuna goli 5. Yule ambaye anajifanya anaongoza ligi ana goli 4. Ina maana ukitoa, yani kuna goli 6, alafu tena ukitoa zile mbili zibaki 4. Kwa na sisi mechi moja tuna goli 5, hamna 0 pointi 0. Kwa sisi ndo kila kitu, sisi ndo kila kitu.
Kwa nini nyie ndo kila kitu bwana?
Kutokana kwanza nikwambie kitu kimoja, ndugu mwandishi, naomba nikwambie siri.
Niambie.
Unajua KMC kichomchanganya zaidi usajili wao kusema sisi tumesajili wachezaji B1.
Nini?
B1 imewaponza. Alafu baada ya B ule usajili akasemaje? Bwana sisi bado usajili wa B1 tunamhitaji Yanga. Sawa, tuanze naye hatua ya kwanza. Umeelewa? Huyu naye mashujaa kwa Kigoma anahitaji naye tucheze na sisi. Hili tumuonyeshe kwamba sisi tupo kwenye himaya gani. Hatutaki kushika shika ovyo na watoto kama wale. Tukamsulubisha KMC goli 5-0. Na msubiri mashujaa ahitaji anapohitaji yeye na anapotaka yeye. Kwamba muda wote saa yote aniambie tu kwamba Yanga anahitaji kucheza na wewe. Naenda kwa maarabisha kule wanapotegemea kivuko cha reli na mtia sisi na goli Lake Tanganyika na mtia sisi na goli 4 au 5 au 7.
Kule Kitanganyika kule. Umeona timu yao lakini?
Hakuna timu ule.
Wanaupiga mwingi bwana.
Yaani wale unajua wale kama nani? Kama wale zetu wa pembeni. Wale Kombolela Kidali, wale Kombolela Kidalipo.
Kina nani?
Tebo ya pili.
Butua, butua twende. Kajifiche, ukionekana unasakwa. Ndo mpira wao wale jamaa. Sawa sawa na Simba. Simba mpira wao Kidalipo. Butua twende, maisha yanaenda. Sio mpira biliani kama Dar es Salaam Africans.
Maki nini kimekupa jeuri sana leo?
Imenipa jeuri kutokana na uhaba wa kikosi nilichokuwa nacho.
Uhaba.
Uhaba wa kikosi cha msimu huu ni kikosi kizuri.
Kwa kikosi chako kiko haba.
Mimi na mahaba kabisa ya mahaba na kikosi kizuri ambacho kimesheni idara zote. Sawa?
Kama idara gani?
Idara zote unaziona wewe.
Tunaanzia idara zipi?
Tunaanzia kwenye idara zote Afrika mzima, kiudunia kiujumla, kwamba Yanga iko juu zaidi tofauti na timu zingine ambazo unazizania wewe.
Acha bwana.
Kuna watu sisi walitudharau sana katika usajili wetu. Wao wakajidaidai, kumbe wao timu yao wamepelekana kule kambini kwao, wanaita Uturuki. Uturuki waenda kucheza ile filamu yao Ottoman. Ottoman wameenda kucheza nao, basi maisha yameendelea. Na ndio maana hata walivyoona katika hii mechi ya Ngao ya Jamii, uliona kabisa mimi bingwa tayari nishakuwa bingwa. Nilihitajika mimi nikae pembeni. Sitaki kufanya na wenzangu, lakini tulilazimishwa kwa maana wao na sisi tucheze playoff. Kweli playoff imefanikiwa. Kweli mechi ya kwanza tukamkunguta Azamu 2-0, tukaja tukakutana nao kwenye fainali. Mungu si Asmani, tulishinda magoli mawili lakini magoli yote akakataliwa. Ina maana katika dakika 90.
Maki, tuzungumzie kuhusiana, mimi nataka na kikosi chako na mchezo wa leo ulivyokuwa. Wengine tuwaachie wenyewe waliopewa dhamana huko.
Mimi kwa nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu na vile vile nimshukuru sana Diamond kwa kikosi ambacho alichokipanga cha leo. Hichi ni kikosi ambacho tunakihitaji katika msimu huu. Yanga ya msimu wa 2023 2024 ndio Yanga ambayo tunahitaji msimu huu. Tuliteseka sana katika mawing back, ambayo mawinga ambayo tulikuwa hatujaona takribani msimu ambao uliopita na msimu ambao uliopita Fiston Mayele, na huu msimu ambao tunaenda nao huu ndio msimu ambao tulikuwa tunahitaji mawinga kama unavyoona.
Na huu hapa.
Sio kama unavyomuona huyu mchezaji wetu fullback namba 2 huyu Yao Yao. Huyu Yao Yao unajua watu wanashindwa kumuelewa vizuri. Yao Yao ni beki mzuri, alafu ana uwezo wa kucheza tawinga. Na ndio maana unamuona katika mipira yake ana uwezo kutoka nyuma mpaka mbele na kutoa mashambulizi. Kwa hiyo ndio mawinga ambayo tulikuwa tunahitaji. Kweli mawinga wako vizuri. Kwa hiyo niseme msimu huu tuko vizuri Yanga, na katika mashindano ya kimataifa Mwenyezi Mungu anapotuweka uhai, basi tutarajie makombe yote ambayo ya ligi kuu Na NBC na klabu bingwa barani Afrika.
Amen.
Basi mimi nachoomba kwa Mwenyezi Mungu haya makombe yatakuwa ya kwetu, sababu tumeteseka sana, hatujafika kwenye hatua hizi za fainali ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Amen.
Kwa hiyo niwaambie wana, hatujawahi kufika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ya mabingwa, na kuna ligi ya shirikisho ambayo tumefika fainali tayari inajulikana.
Hamjafika finali Ligi ya Mabingwa Afrika.
Kwa hiyo nawaambia kwamba msimu huu tutafika mbali na tutafika fainali kutoka na timu.
Na tutachukua.
Hakuna timu aina yoyote Afrika hii ambayo ya kuizuia Dar es Salaam Young Africans, ambayo kwa usajili ambao tuliokuwa nao msimu huu ni usajili ambao wa kutisha. Tunacheza na Pacome ambao wachezaji wako vizuri, unaona mwenyewe jinsi wana performance vizuri. Unamwona sasa hivi Aziz Ki karudi kama kazaliwa upya, anaweza jibu swali.
Aziz Ki huyo kazaliwa upya.
Kuna mtu alikuwa anambanabana, yani kuna mtu alikuwa anambanabana, jibu naye na komaga wewe.
Ambaye ni nani? Kwa Mafenda alikuwa anamficha Aziz Ki.
Nimesemea kuna watu walikuwa mbanabana wanamtiatia pini. Mwangalia sasa hivi anacheza anavyotakiwa na relax. Na yeye mwenyewe aliona kabisa, alikaa jukwani akaangalia, akaiona Yanga akina Pacome iko vizuri na akasema hii safi hewala.
Goli la pili kakimbia ndani.
Kaka alisema safi.
Unauliza jibu swali. Sisi tumekaa naye kule akasema poa, Pacome uko vizuri naye mzee wa kushoto le yuko safi kwa naye kaipongeza Yanga, wewe yuko vizuri.
Swali.
Ndio hivyo sasa, mtoto utamfanya nini? Mtoto akisifia kitu naye unatakiwa umpongeze.
Nasema alhamdulillah.
Hongereni sana.
Asante sana.
Na wewe ni kipi ambacho umekiona? Maana lipo maki na wewe upo.
Of course Yanga msimu huu sisi tunaenda na tebo ya 3, 3 mara 5. Dozi yetu ni 3 mara 5. Mechi moja ya mechi tatu tutakuwa na goli 15.
Kwamba 15
Kwa hiyo tunaonea huruma, na nimesikia kuna watu wameomba mechi ndugu zetu ambao tunashiriki nao ligi, kuanzia kwa Kolo wanaoshuka ice cream, wote wote, kiufupi wote wanaotufuatia nyuma, kwa sababu dada, nakupa mfano mzuri.
unamuonea huruma nani? Kina nani?
Mechi ya kwanza goli 3, pointi 3 goli 5. Mechi ya kwanza anafuata mtu wa pili ambao ni JKT Tanzania, huyu tutampiga kipigo kizito.
Kwamba
Kizito. Yule kipa, wale ni watoto wadogo, watoto wadogo.
muziki wao umeuona, lakini
Kama Makolo wameomba mpira uishe.
akina Maka Edward kule, Edward Songo. Wana watu kule.
Songo ni nini?
Mtaalamu sana.
Songo gesi. Pacome umemwona? Zinedine Zizou.
Kafanyaje Pacome?
Ile timu itaua. Ina Zizou, ina Lionel Messi wa Burkina Faso.
Ambaye ni nani?
Master Key. Master Key ukitaka kumfuatilia 3 match 3 goals. Are you there?
Tupo pamoja.
Bado kuna mtu anaitwa Yao Yao.
Kafanyaje?
Yes. Alafu kuna mzee wa hapa.
Huyo nani huyo?
Nzengeli Master.
Nzengeli.
Mzee wa kuchomea.
Bado kuna jini.
Nani?
Msimu ulioisha tulikuwa na jini Mayele. Msimu huu tuna jini Konko. Konko sulfuric acid. Unajua kazi yake ni kulainisha vitu vigumu vigumu.
Analainisha nini?
Si umeona mechi ya kwanza ya kimataifa aliweka msumari, wale jamaa wakasema no, it's not a goal, lakini tayari ngoma ilikuwa ndani. Leo kaweka nyingine. Refa akasema ah, jamani tunamuonea Konko sulfuric acid, ataturukia usoni tuyeyuke. Makolo wameomba mechi Ijumaa, lakini ile mechi nasikia imepeperushwa. Mimi nawaomba TFF, hata kama Simba wanajiweza leo asubuhi, maana sasa hivi tayari ni leo asubuhi tunataka mechi na wao zote mbili tucheze asubuhi, wakitaka tukawapige Bunju, wakitaka tupeleke Uhuru, tuwaombe Kafu watupeleke Benjamini, sisi tunawakanda.
Kwamba mzee na Simba.
Na kiufupi labda niwaombe TFF mechi za Yanga tupandishiwe kiingilio. Hizi la zitatu ni kidogo, 5,000, 5,000, 10,000, 20,000, 30,000, kidogo mno kwa la hizi.
Kwa maana hiki ni kidogo. Kwa nini kidogo?
Kwanza ukiangalia bao la Pacome, pasi kwanza, acha bao, pasi ya Max alipomgeuza hivi. Ushawahi kupika chapati za maji?
Vibaya sana.
Yeah. Yaani yule kiungo Mido Isa Ndala leo alikuwa kama ndala za uani pale kati, yule Pacome alipopachafua. Mbona anachukua huko anageuza huko na yuko wapi anaweka hapa ina hello.
Kiufupi atasumbua sana msimu huu au?
Sio atasumbua Mr MVP 23-24 msimu huu.
Pacome.
Na sio kwenye NBC mpaka CAF Champions League. Sisi ndo mabingwa. Na msimu ulioisha niliomba TFF Baraka Mpenja atutangazie finali. Na tulifika finali zote mbili, Azam Sports Federation tukafika CAF Confederation. Msimu huu tutafika CAF Champions League, tutafika Azam Sports Federation na zote tutachukua. Na wajiandae inshallah.
Kila la heri.
Asante sana.
Sawa bwana. Kama kawaida yako, kupendeza ni kawaida yako.
Mashallah.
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 Eh?
Ndio.
Nini? Kibendera au nini hicho kinaitwa?
Bendera basi.
Bendera eh? Inaonekana vizuri. Kawaida yake kupendeza huyu bwana.
Ni kweli.
Leo kila anayetoka hapa mwananchi yani furaha, yani kafurahi. Haya, niambie wewe kilichokufurahisha sana leo tukiacha zile 5-0.
Mimi kilichonifurahisha sio kufunga matano, matano nimeona madogo, kwa sababu nitaka kufunga hata 15. Ukijumlisha magoli niliyofunga na magoli niliyokosa ni mengi kuliko niliyofunga. Sasa niliwaambia mimi katika hii mechi ile tuliocheza nayo kwa jamaa Djibouti, niliwaambia hii Yanga itabadilika, itafanya makubwa sana, itawafunga magoli mengi mengi.
Sasa
Au mnaona wafungi, mtaona akifunga leo Mudathir kachopu kama kawaida yake. Makanani naye Koko kana tabu ya nini naye kaichopu imekubali. Acha wengine wanafunga magoli. Mimi niseme bado ukurasa wa magoli kwa Yanga bado watu, yani idadi hii iliyotoka leo ni ndogo, na kila nakwambia kila atakayekuwa anatuomba atakutana balaa lake.
bado vipi? Kama inatakiwa ziwe ngapi?
Yaani bora situombe, akisikia tunacheza na Yanga atafute pa kukimbilia.
Kama KMC aliwaomba mmempa chuma 5.
Kumuonyesha kwamba usituombe, sisi hatuombwi, sisi hatuna mazoea na watu wenye tabia ya kutuombaomba. Okay, niongeze maneno basi. Niseme kwa kweli nina furaha sana. Furaha yangu, wachezaji wangu wameshaanza kuelewana na matumaini kwamba yeyote atakutana atajua kwamba mimi ndio mfalme wa makombe ya Tanzania. Acha vinyang'anyiro wenye kukaa na wenyewe, kuna watu na sifa hao, wana mbinu za kutengeneza mazingira ya kudhulumu majiko manani makombe.
Vinyang'anyiro na kina nani tena?
Tumeacha ngao jamii, usifikiri tumeacha kwa uwezo.
Mmeacha vipi?
Tumeacha, sio tumeambiwa tumefungwa. Tumefikishwa mpaka penalti na ya tukustahili kufika penalti, lakini tukafika penalti tukasema basi chukueni hiyo. Hiyo ngao, hiyo ngao yenyewe watani, si mlikuwa mnasema kwamba ngao ni mbao tu.
Wanalo mtani.
Leo imekuwa kombe, chukueni. Sisi tutaongeza juhudi, tutaongeza nguvu, tutaongeza maarifa, technique kama unavyonijua.
Nakuelewa. Wewe unaamini kwamba wananchi mtaendelea kutesa ni na msimu huu?
La tupu. Alafu kila mchezaji sasa hivi kwanza sitaki kutengeneza mfungaji mmoja. Nataka kila anayekuwa forward line atupie. Ili kwamba nimfiche yule top scorer wangu ambaye namwandaa kuchukua kiatu cha dhahabu msimu huu. Hizi mechi karibu 5 au 6 namficha. Kuanzia 7 na kuendelea namfunua.
Kwa kumulika mulika hivi kwa leo ulivyoona, unahisi kama mfungaji bora atakuwa nani pale?
Atakuwa Kongo.
Wale waliofunga leo hapa.
Atakuwa Kongo. Maana ile goli alivyochopu ndio nakwambia ndio ameshaanza kufungua ukurasa wa magoli.
Kwa ni vipi? Huyo ndio yeye atakuwa mfungaji bora.
Ameshaanza kuona utamu. Aligonga kwa kichwa siku ile da. Kipindi cha wale ya Djibouti akacheza, akasema basi kumbe inawezekana kuingiza magoli huko, ila kumbe kuna wanaocheza hivyo, nitawasoma na vile. Leo akawasoma kwa mimi kitumia mashuti mengi, yani kumbe wanataka kuchop tu chopping techniques ndio akatumika. Sasa basi Mudathir yeye anatakiwa anachopu tu kila siku, maana akipiga mashuti yanapaa, akichopu anafunga. Musonda anasema kwa hii.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel.
Bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.